Tell them that God has good plans for their life.
Na ndio maana amekuwezesha kuwa katika nyumba yake asubuhi ya leo,
And that is why He has enabled you to be in His house today,
ili ukaweza kupokea kila kitu unachohitaji.
so that you can receive everything that you need.
Haleluya.
Praise the Lord.
Basi tuombe kwa sababu ya neno.
Let's pray.
Baba, kwa jina la Yesu tunasema ni asante.
Father, in the name of Jesus, we say thank you.
Tunakupa utukufu wote Bwana, na tunakushukuru kwa kuwa wewe ndiwe Mungu wetu.
We give you all the glory. And we thank you because you are God.
Nashuka chini ya miguu yako Mfalme, nikisema ni asante, ni kwa sababu Baba ya asubuhi ya leo.
I come before your knees, O Lord, saying thank you because of this morning.
Ninasema ni asante kwa kunipa nafasi kuminister kwenye haya madhabahu.
I thank you because of giving me this opportunity to speak in this altar.
Baba, ninaomba ninaponena nisionekane bali wewe ukaonekane.
Father, I pray as I am going to speak, may I not be seen, but you be seen.
Baba, najiachilia mikononi mwako.
Father, I let myself in your hands.
Naomba niwe kama chombo, nawe unitumie upendavyo.
I pray to be an instrument. Use me as you wish.
Baba, kinywa changu naomba ukakipake na mafuta yako.
Father, my mouth, I pray that you anoint it with your oil.
Asante Mfalme, naombea watu wako usikivu
Thank you, Jesus. I'm praying that they be listeners
na kuweza kulisikia neno lako, na zaidi ya yote uwawezeshe kukaa kama neno.
to listen to your word, and more of that to be like that word.
Na ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini, na kila mmoja aseme amen.
And it's in the name of Jesus that I pray and I believe. And everybody say amen.
Basi nawakaribisha sana.
So I welcome you.
Tumeanza ibada ya kwanza.
We have started our first service.
Ningetaka kuchukua nafasi kumshukuru Mungu
And I take this opportunity to thank the Lord
ni kwa sababu ya upendo wake juu ya maisha yetu.
because of his love to our life.
Maana sio kuweza kwetu
Because it's not on us.
na sio kustahili sana
It's not that we were good
kuwa mahali hapa, kuiweza kuiona hii siku ya leo, bali imemgharimu Mungu.
to see this day. But it has caused,
Ametupendelea tu
he has been good
akatuwezesha kuwa mahali hapa.
that we may be here today.
Jihesabu ya kwamba umebarikiwa na Mungu anaenda kutenda jambo mpya kwa maisha yako.
Count yourself blessed. And God is going to do a new thing in your life.
Namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa kuminister kwenye haya madhabahu.
I thank God for the opportunity he has granted me to speak on this altar.
Sio kawaida, ila ni Mungu tu ametupendelea katupa mtumishi wa Mungu
It's not normal, but it's God that he has seen good to give us his servant,
ambaye amefurahia kuona tukikua.
that is happy to see us grow.
Pili, ningechukua nafasi kumshukuru baba yangu wa kiroho, ndiye baba yetu hapa wa kiroho sisi wote, kwa nafasi ambayo amenipa.
I take this opportunity to thank my spiritual father. He is our spiritual father for the opportunity he has granted us.
Daddy, may the Lord bless you, na Mungu akuzidishie masiku nyingi ili uendelee kutukuza.
May the Lord bless you, and may God add your days so that we can glorify him.
Nanyi mmeweza kufika asubuhi ya leo, na wakaribisha sana sana tuweze kujifunza pamoja, na tunajua Mungu anaenda kutenda mema.
And for you that has reached here today, I welcome you so that we can learn together. And we know God is going to do great.
Asubuhi ya leo ningependa tujifunze kidogo kuhusu mapenzi ya Bwana katika maisha yetu.
This morning, I want us to learn. I want us to learn about the will of God in our lives.
Ama ningetaka tujue mapenzi ya Mungu, ama kukaa katika mapenzi ya Mungu, ama kujua mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha ya mwanadamu.
I could like us to learn the will of God, or staying in the will of God, or what is the will of God in our lives.
Maana wakati mwingi huwa tunapendelea sana kufanya mapenzi yetu,
Because all the time we usually wish to do our will,
tunakosa kuzingatia sana mapenzi ya Mungu, kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yetu.
we fail to know the will of God in our lives.
Na ni heri upende na heri uishi ama utamani,
And it's better you live, it's better you
afadhali utamani
better wish
mapenzi ya Mungu ifanyike katika maisha yako kuliko mapenzi yako kufanyika.
for the will of God to happen in your life than your own will to be done.
Maana mapenzi ya mwanadamu ni ya kupotosha,
Because the will of man is not straight.
lakini mapenzi ya Bwana ukiyaelewa katika maisha yako
But the will of God in your life
inaleta faida kwako wewe
will bring a profit in your life and to your life.
na kwa maisha yako. Salimia jirani yako, mwambie
Greet your neighbor and tell them,
afadhali kuelewa mapenzi ya Mungu.
it's better to understand the will of God.
Mwambie tamani sana kujua mapenzi ya Mungu.
Tell them, may it be your desire to know the will of God.
Sami, nimesema salimia jirani yako,
I said, greet your neighbor
umwambie afadhali kuelewa mapenzi ya Mungu,
and tell them it's better to understand the will of God.
maana mapenzi ya Mungu ndiyo inatosha.
Because the will of God is enough.
Wakati mwingi tumetamani kuyafanya ama kuona mapenzi yetu ikifanyika katika maisha yetu.
Most of the times we have desired to see our own will happen in our life.
Na ukweli ni kwamba wakati wote tunatamani mapenzi yetu kufanyika,
But the thing is, all the time that we wish for our own will to be done,
tunajikuta mara mingi tunalalamika.
most of the time we find ourselves complaining.
Maana unatamani ubarikiwe kama mtu fulani.
Because you wish to be blessed like someone else,
Unatamani kuona kama umeona dada yako ameng'ara, unatamani kesho nawe ung'are kama yeye.
you wish to be as smart as your sister,
Lakini sio mapenzi ya Mungu.
but it's not the will of God.
Hao ni matamanio ya moyo wako.
That is the wish of your heart.
Na hapo ndio unaona ukitamani cha mwenzio
That is why you find when you desire for someone's thing, you not find it.
hautakipata. Na hapo ndipo unajikuta unanungunika.
That is when you find yourself complaining.
Ama tunaona ni kama mapenzi, ni kama Mungu ametuacha.
Or you just see as if God has left you.
Unaona umetumika kwa miaka mingi,
You feel you have served for many years,
lakini hakuna mabadiliko unaona kwa maisha yako.
but there is no change in your life.
Asubuhi ya leo ningependa nikwambie, ni kwa sababu umekuwa ukitamani mapenzi yako kufanyika, lakini sio mapenzi ya Mungu.
This morning I could like to tell you that despite the fact that you have wished for your will to be done, but not the will of God,
Wakati wowote tamani, ama kila wakati unapoomba,
every time when you pray,
tamani sana kuomba kuyaelewa mapenzi ya Mungu.
always wish to know the will of God.
Omba Mungu sana akufundishe kuyajua na kuyaelewa mapenzi yake.
Pray that God teaches you his will.
Maana unapokaa kwenye mapenzi ya Mungu utaweza kuona mabadiliko katika maisha yako.
Because when you stay in his will, you will see change in your life.
Je, mapenzi ya Mungu ni gani?
What's the will of God?
Mapenzi ya Mungu ni nini ama ni yapi?
Or what's the will of God?
Ungetamani kujua ama kukaa kama mapenzi ya Mungu?
Could you wish to know the will of God?
Basi kupitia kile Mungu amenisaidia asubuhi ya leo, nilipoomba nikamwambia Mungu nipe kitu cha kunena na watu,
So through what God has helped me today, when I told God to give me something to tell his people, God helped me.
Mungu alinisaidia na nikaweza kupata ufunuo kuhusu kuelewa mapenzi ya Mungu.
And I got this revelation about the will of God.
Maana mpendwa, hakuna kitu kingine kinapita mapenzi ya Mungu.
Because, brethren, there is nothing that is past the will of God.
Utajaribu, utajaribu, lakini kama sio mapenzi ya Mungu
You will try, but if it's not the will of God,
utajikuta unafanya kazi ya bure.
you will find that you are doing nothing.
Ningependa tufungue Biblia zetu
I could like us to open our Bibles
katika kitabu cha Wathesalonike,
in the book of Thessalonians,
Wathesalonike wa kwanza,
1 Thessalonians,
mlango wake wa 4
chapter
mstari wake wa 3 mpaka wa 8.
4, verse
3 to 8.
3 to 8. The Bible says, "For this is the will of God, even your sanctification, that you should abstain from fornication, that every one of you should know how to possess his vessel in sanctification and honor, not in the lust of concupiscence, even as the Gentiles which know not God, that no man go beyond and defraud his brother in any matter, because that the Lord is the avenger of all such, as we also have forewarned you and testified.
Yes.
For God hath not called us into uncleanness, but unto holiness. He therefore that despiseth, despiseth not man, but God, who hath also given unto us his Holy Spirit."
Nitasoma. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wake wa 4 mstari wa 3 mpaka wa 8. Nitasoma. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na usherati, kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Sisi katika hali ya tamaa mbaya, mstari wa 5, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyomwambia kwanza tukashuhudia sana. Mstari wa 7, maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Bali yeye anayekataa hakatai mwanadamu, bali Mungu anayewapa ninyi Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mapenzi ya Mungu ni yapi?
Which is the will of God?
Mapenzi ya Mungu ni gani?
What is the will of God?
Biblia inasema maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu.
The Bible says, because this is the will of God,
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na usherati wote.
because this is the will of God, even for your sanctification, that you should abstain from fornication.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mapenzi ya Mungu ni lazima uachane na usherati wote.
The will of God is to abstain from fornication.
Ukitaka kuyajua mapenzi ya Mungu, mwana wa Mungu, asubuhi ya leo, ni lazima uachane na mabaya yote.
If you must abstain from all evil.
Ni lazima ujaribu kukaa kwenye utakatifu.
You must try to stay in holiness.
Ni lazima ujaribu kuacha mabaya yote
To abstain from
ama njia zako zote,
all your bad ways,
ili uweze kuelewa ama kukaa kama mapenzi ya Mungu.
so that you can understand or stay in the will of God.
Maana ni Biblia inasema ya kwamba haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu.
Because the Bible says, this is the will of God for your sanctification,
Wakati wowote jitakase mbele za Mungu ili uweze kuelewa mapenzi ya Mungu.
and sanctify yourself before the Lord, so that you can understand the will of God.
Nafurahia ibada ya kwanza hii baba aliweka, maana ndio tunapata wakati wa kujifundisha.
And this is our first service, because this is the time that we find to teach ourselves.
Maana wokovu ni zaidi ya Bwana asifiwe.
Because salvation is more than praise God.
Wokovu sio kukutana na dada yangu na kumwambia tu Bwana Yesu asifiwe.
Salvation is more than praise God.
Wokovu ni zaidi.
Salvation is more than that.
Lazima tuweze kuiga tabia za Yesu.
We must try to learn the ways of Jesus.
Ni lazima tujaribu kufuata njia za Mungu ili tuweze kujua mapenzi ya Mungu, ili tukaweza kukamilika mbele za Mungu.
We must try to follow the ways of God so that we can know His will, so that we can be complete before the Lord.
Ni lazima tutakasike, tukue watu wametakasika kila wakati.
We must be sanctified, to be holy all the time.
Kila wakati unapata wakati wa kujitakasa mbele za Mungu
So every time when you get a chance to sanctify yourself,
ili uweze kuyajua mapenzi ya Mungu.
for you to know the will of God,
Ni lazima uamue kuacha usherati wote.
then it's good you abstain from all fornication.
Usherati sio tu kwenda na wadada na ile njia mnajua usherati nayo.
Fornication is not only going the way you know, but fornication carries so many things.
Jina usherati imebeba mambo mengi sana. Jina usherati imefupisha, lakini imebeba mambo mengi sana.
The word fornication, it's carrying so many things.
Ni lazima uamue kuacha maovu yote.
You must abstain from all evil.
Ni lazima uache njia zote mbaya.
You must leave all the bad ways.
Kila njia ama kila kitu kinachokuongoza kwenye dhambi
Everything that leads you to sin,
kinakuzuilia kujua mapenzi ya Mungu.
everything that prevents you from knowing the will of God, you must decide to leave it,
Ni lazima uamue kuiacha. Maana huwezi kuwa mwenye dhambi na utarajie kuelewa mapenzi ya Mungu.
because you cannot be a sinner and wait to know the will of God.
Samahani sana, wacha niwakaribishe watu wa mtandao.
I'm very sorry. Let me welcome you people on the internet.
Munisamee sana.
Just forgive me.
Mungu anaenda akitusaidia.
God is going to help us.
Nyinyi mnaotutazama kwenye mtandao, Facebook, YouTube, nachukua nafasi hii na wakaribisha sana ili tuweze kujifundisha kuhusu mapenzi ya Mungu.
You that is watching us online, on Facebook and YouTube, I take this opportunity to welcome you so that we can learn about the will of God.
Mimi naitwa Mary Mungai ama Mware wa Mungai.
My name is Mary Mungai or Moriwa Mogai.
Hapo kwa Facebook kama unaona comment imeandikwa na jina Mware wa Mungai
When you see a comment by this name,
ama wana wa Mungu wa YouTube
or the children of God on YouTube,
ambao ni ndugu zetu na dada zetu, hapo kwa comment mkiona Mary Mware wa Mungai ni mimi.
they are our brothers and sisters. In the comment section, when you see that name, that's me.
Leo Mungu, nashukuru Mungu amenijalia na amenipendelea kuminister kwenye haya madhabahu.
I thank God today because He has seen it good that I may be on this altar.
So karibuni sana sana sana, tujifundishe pamoja na Mungu aweze kuwabariki sana kwa kuchagua haya madhabahu na kuchagua Ndoto TV asubuhi ya leo.
Thank you and welcome, so that we can learn together. And may God bless you for choosing this altar and choosing Ndoto TV this morning.
Tunajifunza kuhusu kujua mapenzi ya Mungu.
We are learning about knowing the will of God.
Ama mapenzi ya Mungu ni gani kwenye maisha ya mwanadamu.
What is the will of God in the life of man?
Tukaona ni lazima tuache maovu yote ambayo inatuongoza kwenye dhambi.
We have seen we must abstain from evil that is leading us to sin.
Kama unataka kujua na kuelewa mapenzi ya Mungu, ni lazima ukuwe mtu wa kujitakasa kila wakati.
If you want to know and understand the will of God, then you must be a person that is ready to sanctify themselves.
Ni lazima uwe chombo kisafi.
You must be a clean instrument.
Maana tunashukuru Mungu hajaficha mapenzi yake.
We thank God that He has not hidden His will.
Ametufundisha na ametueleza mapenzi yake.
He has taught us His will
Ni kwetu sisi ama ni kwako wewe uamue kama utataka kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
that is for us to decide if we want to understand His will in our lives.
Wakati mwingi huwa nawaambia
As I was telling in the morning,
Ukitaka kujua chochote katika ulimwengu wa kiroho ama kuhusu Mungu, na hata ukitaka kujua mapenzi ya Mungu ni yapi kwa maisha ya mwanadamu, fanya Biblia kuwa rafiki.
if you want to know anything in the spiritual realm or about God, or if you want to know the will of God in a man's life, then make a Bible your friend.
Ukisoma neno la Mungu utaweza kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
When you're reading the Word of God, you will understand the will of God in your life.
Tunasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wake wa 4 mstari wa 3 mpaka wa 8.
We are reading in 1 Thessalonians, in chapter 4, verse 3 to 8.
Na ndio inasema ya kwamba ili uweze kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ni lazima uwe mtu ametakasika kila wakati.
And is the one saying that for you to know the will of God in your life, you must be sanctified all the time.
Yaani wakati wote unatubu, unakaa kila wakati ukitubu.
That all the time you
Ukijua kuna kitu kinakuongoza kwenye dhambi, unaamua ukiwache ndio uweze kuelewa mapenzi ya Mungu,
knowing that there is something leading you to sin, you decide to leave it so that you can understand the will of God.
na utaona mabadiliko katika maisha yako.
And you will see change in your life.
Mstari wa 4 unasema, kila mmoja wenu
In verse 4 it says, every one of you should know
ajue kuweza mwili wake
to how to possess his vessel
katika utakatifu na heshima,
in sanctification and honor.
ili kuweza tamaa za mwili
For you to sanctify your body, to know the will of God,
na uweze kujua mapenzi ya Mungu. Ni
you must
lazima uweze kushinda tamaa za mwili.
be above the lust.
Ni lazima ujaribu kushinda tamaa za mwili kwa kukaa ukiwa mtakatifu, kwa kujitakazisha kila wakati na kujiheshimu wewe na kumheshimu Mungu, ili uweze kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
You must try to overcome lust. In staying in holiness, in sanctifying yourself all the time, in honoring yourself and honoring God. For you to understand the will of God in your life.
Maana mapenzi ya Mungu ndio mapenzi tunayohitaji katika maisha yetu.
And the will of God is not what we want in our lives.
Ni mara mingi watu wamejaribu kufanya ama mapenzi yao ifanyike katika maisha yao.
It's many times that we have tried, all people have tried, but the truth is,
Lakini ukweli ni kwamba wakati wowote unajaribu kufanya mapenzi yako, hakuna mabadiliko utaona.
all the time, you try to do your will, there is no change you will see.
Na zaidi ya yote utakaa mbali na Mungu.
And you will even stay far from God.
Lakini ukijaribu kukaa katika mapenzi ya Mungu,
But if you stay in the will of God,
ama ukiweza kuelewa mapenzi ya Mungu, utaweza kumkaribia Mungu na kukaa kama mapenzi yake na kufuata tabia zake.
or if you understand the will of God, you will be near to God, and you will be in His will and follow His will.
Mstari wa 5 unasema, si katika hali ya tamaa mbaya
Verse 5 it says, not in lust of
kama mataifa wasiomjua Mungu.
even as the Gentile which does not know God.
Nitarudia.
I will repeat,
Si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu.
not in the lust, as the Gentiles which knows not God.
Kuelewa mapenzi ya Mungu sio katika tabia mbaya.
Understanding the will of God is not in lust.
Sio kuwa ni lazima ukue mtu anayetamanika.
You must be a person that is sought for.
Ni lazima ukue mtu ambaye amesafishika mbele ya Mungu.
You must be a sanctified person before the Lord.
Ni lazima uwe mtu unamheshimu Mungu na kujiheshimu.
You must be a person that honors God and honors yourself.
Na hapo Mungu ataweza kukufundisha mapenzi yake.
And that is when God will teach you His will.
Na ukaweza kuelewa makusudi ya Mungu katika maisha yako.
And you will understand His will in your life.
Na mstari wa 6 unasema,
In verse 6 it says,
mtu asimpuje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili,
for no man go beyond and defraud his brother, that no man go beyond and defraud his brother in any matter,
kwa sababu Mungu ndiye alipizaye kisasi cha haya yote.
because that the Lord is the avenger of all such.
Kama tulivyowaambia kwanza,
As we also have forewarned you
tukashuhudia sana, maana Mungu hakutuitia uchafu,
and testified much, for God had not called us into uncleanness,
bali tuwe katika utakasao.
but unto holiness.
Basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu,
He therefore that despiseth
bali Mungu anayewapa Roho Mtakatifu.
does not despise man, but God who had also given unto his Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukitaka kuelewa mapenzi ya Mungu, ni lazima uwe mtu, ni lazima uwe mtu wa tabia nzuri.
If you want to understand the will of God, you must be a good person.
Kuelewa mapenzi ya Mungu kwa maisha yako ni kitu cha maana sana.
Understanding the will of God in your life is a very important thing.
Kuweza kujua mapenzi ya Mungu,
Knowing the will of God,
Kuyajua mapenzi ya Mungu ni lazima udumishe utakatifu siku zote, tumeona.
Knowing the will of God, you must always stay in holiness.
Ili uweze kuyajua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, tumeona ni lazima uwe mtu ambaye ametakasika.
For you to know the will of God in your life, you must be a holy person.
Yaani jaribu kujitakasa kila wakati unapoomba.
Try to sanctify yourself every time you pray.
Lazima uwe mtu mwenye moyo safi ili uweze kuelewa mapenzi ya Mungu.
You must be a person with a clean heart for you to understand the will of God.
Maana Mungu anasema anakaa mahali patakatifu.
Because God says that He stays in holiness.
Mungu anapenda mahali pasafi.
He loves a clean place.
Basi kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako, lazima ujaribu kuwa mtu wa moyo safi.
So knowing the will of God in your life, you must try to be a person of a clean heart so that you can stay at peace with everyone.
Yaani unakaa na amani na kila mtu. Vikwazo sikatai zitakuja.
I know obstacles will come.
Majaribu ni kawaida yatainuka.
Trials will rise.
Lakini ni kujaribu na jaribu
But it's try you try
kuwa na moyo safi.
to have a clean heart.
Kuwa na moyo safi si ati hautakutana na majaribu.
Having a clean heart does not mean you will not have.
Kuwa na moyo safi si ati hautakutana na watu watakukwaza.
Having a clean heart does not mean that people will not annoy you.
Ila ni kujaribu na jaribu kuweka moyo wako ukiwa msafi,
But you try to your heart in holiness
maana unataka kuyaelewa mapenzi ya Mungu ama makusudi ya Mungu katika maisha yako.
because you really want to understand the will of God.
Unamwachia Mungu moyo wako atawale.
You leave your heart to God to work around.
Unamwachia moyo wako ukiwa msafi, anapata nafasi ya kukujulisha ama kukufundisha mapenzi yake
You leave a clean heart for God and He gets space to teach you of His will in your life.
katika maisha yako. Kuweza kujua mapenzi ya Mungu ni lazima uwe umejazwa Roho Mtakatifu.
You must be spirit-filled.
Hautajua mapenzi ya Mungu hivi hivi.
You will not just know the will of God.
Ni lazima uwe umejazwa Roho Mtakatifu.
Spirit-filled.
Je, asubuhi ya leo umejazwa Roho Mtakatifu?
Are you filled with the Holy Spirit this morning?
Umejazwa Roho Mtakatifu uweze kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
Are you filled with the Holy Spirit this morning in your life?
Hii yote ni faida yako.
It's for your own benefit.
Sio kwa sababu ya mchungaji, sio kwa sababu ya huyo jirani yako uliyeketi karibu naye, ila ni kwa faida yako wewe mwenyewe.
It's not for the benefit of the pastor. It's not for your neighbor that you're sitting next to. But it's for your own benefit.
Kitu ya kwanza, ukitaka kujua mapenzi ya Mungu ni lazima uwe umejazwa Roho Mtakatifu.
The first thing when you want to know the will of God, you must be spirit-filled.
Na ningekuomba asubuhi ya leo, kama haujajazwa Roho Mtakatifu, kama haujaweza kuombewa na ukajazwa na Roho Mtakatifu, mpendwa, tamani leo kuombewa ukajazwa siku ya leo.
And I could ask you this morning that if you're not spirit-filled, that if you have not been prayed for to be filled with the Holy Spirit, that I could wish that you be receive it today.
Tamani tu siku ya leo ukajazwe na Roho, ukaombewe maombi ukajazwe na Roho Mtakatifu, ili uweze kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
Desire to be filled with the Holy Spirit today, so that you can understand the will of God in your life.
Utamani kujazwa na Roho Mtakatifu.
Desire to be spirit-filled.
Lakini wakati mwingi unakuta sisi kama watu ama kama wanadamu
But most of the time you find that us as human beings,
tumeona wakati mwingi tunatamani kuona mapenzi yetu ikifanyika katika maisha yetu.
most of the time we desire that our will be done in our lives.
Nimetamani gari, natamani kuona nimeipata kesho.
We desire for cars. We desire to have it tomorrow.
Nimetamani kazi, natamani kuona nimeajiriwa siku ya kesho.
I have desired for a job, and I wish to be employed tomorrow.
Ninatamani kuwa na nyumba nzuri, natamani niipate kesho.
I desire for a good house, and I wish to have it tomorrow.
Lakini mapenzi ya Mungu hayaendi namna hiyo.
But the will of God does not go like that.
Mapenzi ya Mungu anaifanya katika wakati wake.
The will of God, He does it in His own time.
Na ukiweza kuelewa mapenzi ya Mungu asubuhi ya leo, utaweza kuwa na uvumilivu.
And if you understand the will of God today, then you will have patience.
Ningependa tusome katika kitabu cha Yakobo 21.
I could like us to read from the book of James.
Yakobo ni James
In the book of James,
chapter 1
chapter 1.
verse 21 to 23. Nitasoma na Kiswahili tukigoja Kizungu.
Okay.
Biblia inasema ya kwamba ni mstari wake wa 21. Kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anajiangalia uso wake katika kioo. James chapter 1 Verse 21 to 23.
And the Bible says, wherefore lay apart all filthiness and superfluity of naughtiness, and receive with meekness the engrafted word, which is able to save your souls. But be you doers of the word, and not hearers only, deceiving your own selves. For if any be a hearer of the word, and not a doer, he is like unto a man beholding his natural face in a glass. For he beholdeth himself, and goeth his way, and straightway forgetteth what manner of a man he was.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema ya kwamba wekeni mbali uchafu wote.
The Bible says that lay apart all filthiness.
Kusema wekeni mbali uchafu wote inamaanisha nini?
Saying lay apart all filthiness,
Mambo yote yale watu wa ulimwengu wanafanya.
that all the things that people of the world do,
Ndio Biblia inasema ya kwamba muweke uchafu wote mbali, maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
that is where the Bible says that put apart all the filthiness, because that's the will of God.
Ukawe chombo kisafi.
So that you can be a clean vessel.
Weka uchafu wote mbali ili ukaweza kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
Take away the filthiness so that you can know the will of God in your life.
Biblia inaendelea kusema,
The Bible continues and says,
na ubaya uzidio,
and super filthy of naughtiness,
na kupokea kwa upole neno lile
and receive with meekness the engrafted word,
lililopandwa ndani, liwezalo kuziokoa roho zenu.
which is able to save your soul. Which is able to save your soul.
Kuyajua mapenzi ya Mungu asubuhi ya leo, wana wa Mungu, ni kusikia neno la Mungu na kulifuata.
Knowing the will of God today, child of God, is to hear the word of God and follow it.
Biblia iko very clear ya kwamba tupilie uchafu wote na uweze kusikia neno la Mungu.
The Bible is very clear that we should send away all the filthiness and hear the word of God.
Na unaposikia neno la Mungu, usisikie tu.
And when you hear the word of God, do not only hear.
Asubuhi ya leo usiketi kwa hiyo kiti masaa yale tutakuwa hapa siku ya leo.
Today, as you are seated there, do not just stay.
Nafikiria tutakuwa kama sisi tuliingia hapa 6:30 ama 6:20.
Not like us who were here at 6:20 in the morning.
So kufikia saa 7 tunapomaliza ibada zetu,
So by 1 when we finish our service,
tutakuwa tumekaa around masaa 8.
we could have stayed like 8 hours.
Siwezi tamani kuketi ama kukaa mahali hapa masaa 8 nisikie tu neno na nisilifuate, maana nitakuwa nimefanya kazi ya bure.
I could not have wished to stay here for 8 hours to hear what and not to follow it. Because I could have done a what?
Ni afadhali ungekaa kwa nyumba yako ujifunike na dufeti zako mbili kuliko kuja kupoteza wakati.
It's better you stayed in your house and cover with your duvet instead of coming and just losing time.
Ukitaka kujua mapenzi ya Mungu, usiwe tu mtu wa kusikia neno, bali uwe mtu wa kusikia na kutenda kama neno.
When you want to know the will of God, do not just be a hearer of the word, but be a doer of the word.
Biblia inasema utupilie kila uchafu mbali ili ukaweza kupata mapenzi ama kuelewa mapenzi ya Mungu.
The Bible says that you send away all filthiness so that you can understand the will of God.
Ni Biblia inasema tupilie kila uchafu mbali.
The Bible says that set apart all filthiness.
Hili ni neno la Mungu.
This is the word of God.
Mungu anapokuambia tupilie uchafu, kila uchafu mbali, anakuambia ukuwe mtu wa kusikia neno.
When God tells you to lay apart all filthiness, He tells you to be a person that hears the word.
Anakuambia usiwe tu mtu wa kusikia neno, bali ukuwe mtu wa kulitenda hilo neno.
Do not just be a hearer of the word, but be a doer of the word.
Umefundishwa mapenzi ya Mungu.
You have been taught the will of God.
Umefundishwa jinsi utakavyokaa ili uweze kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
You have been taught how to stay for you to understand the will of God in your life.
Wewe ni kusikia na kufuata.
Just to hear and do.
Usiende tu na kusema leo dadi alisema, leo dadi alitufundisha ABCD, lakini wewe mwenyewe haufuati hilo neno, itakuwa halikusaidii.
Do not just go and say that pastor said, that our pastor taught ABCD, and you're not following the word. It will not be helping you.
Biblia inasema usiwe mtu tu wa kusikia neno.
The Bible says that do not be a hearer only.
Umeambiwa utabarikiwa.
You have been told you'll be blessed.
Usikuwe tu mtu wa kusikia na kusema dadi alisema nitabarikiwa, ama mhubiri wa leo alisema nitabarikiwa.
Do not be a person that will just hear and say, I was told I'll be blessed. Or the preacher today said I'll be blessed.
Bali taka kujua ili ufikie hizo baraka zako, unafaa kukaa kufanya namna gani?
Then try to know that before you read those blessings, what are you supposed to be doing?
Maana neno la Mungu ni ndio na amina.
Because the word of God is yes and amen.
Chochote ameahidi katika neno lake, haijalishi itachukua muda gani, lakini siku moja litatimia.
Whatever that he has promised in his word, does not matter how long it will take, but one day it will come to be.
Umeambiwa usiwe mtu tu wa kusikia neno, bali uwe mtu wa kusikia na kutenda.
You have been told, do not be a hearer, be a hearer and a doer.
Maana ukiwa tu mtu wa Sikia neno pekee bila kufanya, utakuwa ni kama mtu tu anajiangalia kwa kioo.
Because if you just a hearer of the word, you will be like a man that is looking at himself on the mirror.
Wakati mwingine niliwapea mfano wa kioo.
I gave you an example of a mirror.
Saa hizi nimeshika hii microphone na mkono wangu wa left.
As I am holding this microphone with my left hand, but on the mirror,
Lakini nikisimama mbele ya kioo itanionyesha nimeshika na mkono wa right.
it will show me that I'm holding with the right hand.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Sijui kama tuko pamoja.
Are we together?
Hello. Ukisimama mbele ya kioo,
When you are standing before a mirror,
nikishika hii handkerchief na mkono wangu wa kulia, kwa kioo itanionyesha nimeshika na mkono wa kushoto.
if I'm holding this handkerchief with my left hand, the mirror will show that I'm holding it with the right hand.
Biblia inafananisha yule mtu wa kusikia neno tu na huo mfano wa kioo.
The Bible is giving us an example of a man that is holding a mirror, that is hearing a word, but does the opposite of it.
Unasikia neno lakini unafanya opposite. Unaambiwa tupilia kila uchafu na kila uovu,
You are told to set apart all filthiness,
lakini wewe ndiye wa kwanza unapatikana kwa dhambi.
but you are the first person that is found in sin.
Basi unatarajiaje ujue mapenzi ya Mungu katika maisha yako?
But you are the person that should know the will of God in your life.
Unaambiwa ukae kila wakati ukijitakasa,
Be every time you sanctify yourself,
lakini wewe kila siku wewe kwa TV, uko hapo busy kwa TV yako.
but every time you watch yourself on your TV,
Kama wewe ni Mjaluo ndio unasikiza Kanungo.
if you are Luo, you are listening to Kanungo.
Wewe ni Mkikuwa kwetu umeweka Ndemathi, umeweka Jua Masamido.
You are listening to other songs.
Badala uchukue wakati uko kwa nyumba,
Instead of taking the time you're in the house
ujifungie katika chumba chako.
and lock yourself in your room,
Mimi kama kuna kitu anashukuru Mungu kila siku, ni ile siku Mungu aliweza kunihamisha kutoka mji huu na kunipeleka katika kule ninaishi sasa hivi.
if there is something I usually thank God for, is that time that God took me out of this town and took me to that time that I stayed.
Maana pale nilienda na nikabadilisha mpaka lifestyle ya maisha yangu.
I went, I even changed the lifestyle, my lifestyle.
Hapa kwa nyumba yangu hakungemaliza 1 hour
Even in my house, you couldn't finish 1 hour without my door being knocked.
kama mlango haijabishwa. Nilikuwa na marafiki wengi wengi.
I had so many friends.
Na wakati ule ungenipata hata tumekaa kwangu,
And all that time you could find me sitting in my house, and you find we are speaking about someone.
na utapata maybe tutamchambua mtu. Maana wakati ule sikuwa nimekomaa.
And I was not mature that time.
Wakati ule hata sikuwa na wakati wa kusoma neno.
That time I didn't even have time to read the word.
Wakati ule hata sikuwa na wakati na Mungu wangu.
I didn't even have time with my God.
Ilikuwa nigoje siku ya Wednesday
I was waiting for Wednesday so that I could come to church.
nionekane kanisani. Nigoje siku ya Friday nionekane kanisani.
I wait for Friday and I could be seen in church.
Nigoje Jumapili
And I wait for Sunday
nionekane kanisani.
and be seen in church.
La kwamba Mama Kim leo amekuwa kanisani.
That I was in church.
Lakini ukweli ni kwamba sikuwa nakaa kama neno.
But the truth is I was not looking at the word.
Biblia inasema wakati nilikuwa mtoto nilifanya kama mtoto. Wakati nilikuwa mtoto nilinena kama mtoto.
When I was a baby, I spoke like a baby.
Nashukuru Mungu maana nilikomaa, na ninashukuru Mungu huo wakati alinihamisha kutoka kwa mji.
I thank God because I matured. And I thank God because He relocated me from here.
Leo hii mahali ninaishi, kuna ndugu zangu wanajua mahali ninaishi, wamekuja wakati mara kadhaa.
Today where I live, they are my brothers that know where I stay.
Mimi kwangu ukisikia beli imefinywa,
If you hear someone ring the bell,
ni mtu ambaye nilikuwa namngojea.
it's someone that I'm waiting for.
Na sio kumngojea kuja tukunywe chai tu ama tusukume masaa.
And not someone that I'm waiting to take tea and speak.
Kuna biashara tunapiga, ama kuna kitu anahitaji tusaidiane na yeye.
There is a business we are doing, or there is something they need us to help each other.
Kama sio hivyo, wacha tukutane huko town.
If not for that, let's meet in town.
Wakati niko kwa nyumba yangu, wacha nikuwe na wakati na Mungu wangu.
When I'm in my house, let me have time with my God.
Nashukuru maana nilipobadilisha hayo mambo, huwa nafurahia Mungu na nimeshuhudia nikikomaa katika kiroho.
I thank God because when I change those things, I usually see I've matured spiritually.
Mimi masi singekaa nikupee verse ya Biblia, maana sikuwa na wakati wa kusoma neno.
I could not have sat and told you a verse of the Bible because I didn't have time to read the Bible.
Kwa hivyo sikuwa naelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yangu.
Because I didn't understand the will of God in my life.
Nashukuru Mungu maana amenisaidia kukomaa na ameniwezesha kuelewa mpaka neno lake.
I thank God because He has helped me to mature and He has allowed me to know His word.
Kama hapa nimeambiwa nitupilie kila uovu wote, hata kama ni rafiki ataniongoza kwenye dhambi, chochote kile kitanizuilia kuelewa mapenzi ya Mungu, ni afadhali nikiache, afadhali nikiache.
And when I was told to take away the filthiness, even if it's a friend that will lead me to sin, whatever that will block me from knowing the will of God, is better I leave it.
Hata kama ni biashara nitaenda tunatumianga kupiga, lakini wacha nitumie kufanya.
Even if it's a business that I'm doing,
Hata kama ni biashara ninaenda kufanya na itanitoa kwenye mapenzi ya Mungu, hata kama ninapata hela, ni afadhali niachane nayo.
Even if it's a business that I am doing, and it will take me away from the will of God, even if I'll get money, it will be better I leave it.
Nashukuru Mungu maana amenisaidia na nimeweza kuona mabadiliko katika maisha yangu.
I thank God because He has helped me, and I have seen the change in my life.
Leo hii kwa mlango wangu ukisikia kumebishwa ama ukisikia belu imelia, ni mtu na amekuja na sababu.
Today, if you hear a bell ring in my door, is a person that has come with a reason.
Sasa unataka ujue mapenzi ya Mungu.
Now, you want to know the will of God.
Kwa masengenyo wewe ndiwe number 1.
You are the first person in backbiting.
Kwa chuki wewe ndiwe number 1.
You are number one in hatred.
Kupiganisha wewe ndiye number 1.
You are number one in making people,
Kila mahali huko unataka uonekane ni wewe.
everywhere you are, you want to be seen, it's you.
Kila wakati unatumika kukwaza wenzako.
Every time you are used to make others angry.
Ukweli ni kwamba hautaweza kuona mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
You will not see the will of God in your life.
Hautaweza kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
You will not understand the will of God in your life.
Biblia iko very clear.
The Bible is clear
Tupilia kila uovu.
that we take away every filthiness,
Achana na kila kitu kinachokuongoza kwenye dhambi ama kitakutoa kwenye mapenzi ya Mungu.
that we set apart anything that is going to lead us to sin.
Sikia neno la Mungu.
Hear the word of God.
Na usikuwe tu mtu wa kusikia,
And do not only be a hearer,
ila uwe mtu wa kusikia na kulifuata.
but be a hearer and a doer.
Biblia inaendelea na kusema,
The Bible continues and says,
wacha tusome kuanzia mstari wa 22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu,
but be doers of the word and not hearers only,
hali mkijidanganya nafsi zenu.
deceiving your own self.
Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu,
Because when a person is a hearer and not a doer,
wala sio mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia kwa uso wake katika kioo.
that is like a man who holds himself before a mirror.
Biblia inamaanisha nini?
What does the Bible mean?
Umesikia neno, hautaki kufanya ama kukaa kama neno.
You hear the word. You do not want to be like that word.
Wewe ndiwe wa kwanza kwenda kusema leo tumefundishwa ABCD.
You are the first person to say that we have been taught this and that.
Leo tumesoma verses fulani na fulani, lakini hakuna neno hata moja unafuata.
We have read this verse, but there is no word that you are following.
Wana wa Mungu, hautaweza kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
Child of God, you will not understand the will of God.
Na ndio maana tunakaa watu wengi unapata kila wakati tunanungunika.
That is why every time you find us complaining,
Mimi na wewe, maana tumekuwa kila wakati
me and you, because we have found ourselves every time,
tunatamani kufanya mapenzi yetu sisi wenyewe,
we are willing to do our own will,
mbali sio mapenzi ya Mungu.
but not the will of God.
Na Mungu tunamshukuru maana hajatuficha mapenzi yake.
And we thank God because He has not hidden His will from us.
Ametuwekea mapenzi yake wazi.
He has let His will be seen.
Sisi ni kusikia na kufuata.
We are only supposed to hear and do.
Asubuhi ya leo mpendwa, ninakuomba tu ujaribu kusikia neno, na usikuwe tu mtu wa kusikia neno tu, bali kuwa mtu wa kusikia neno na kulifanya ama kulitenda hilo neno ama kulifuata neno.
This morning, brethren, I'm praying you that you try to be a hearer and not only a hearer of the word, but be a hearer and be a doer of the same word, or to follow the same word.
Kama neno inakuonya wacha hii njia,
If the word is telling you not to do this way, just leave it.
wacha. Hii Biblia ni iko, yani hata mtu hajasoma anaelewa, imejitafsiri, huwa inajitafsiri yenyewe.
The Bible is self-explanatory.
Maana ukiambiwa wacha, tupilia kila uchafu mbali.
Because when we are told to set apart every filthiness,
Kama mtu ametakasika kila wakati.
be in sanctification all the time.
Hata ukiwa peke yako hakuna kitu unastahili kutafsiriwa hapo.
Even if you are alone, there is nothing that you're supposed to be translated to.
Umeelezwa vizuri, ukitaka kuyajua mapenzi ya Mungu
It has been told clearly that if you want to know the will of God,
ni kukaa ukiwa mtakatifu, ni kujazwa na Roho Mtakatifu, ni kukaa ukiwa mtu ambaye ametakasika, ni kuwa na moyo safi, ni kuwa mtu anayenyenyekea, ili uweze kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
you must always stay holy. Is to be filled by the Holy Spirit. Is to stay in holiness. Is to have a clean heart. Is to be a person that really, so that you can know the will of God in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Angalia jirani yako, mwambie usiwe msikizaji tu wa neno, bali uwe mtu wa kulitenda neno, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Look at your neighbor. Do not just be a hearer of the word, but be a doer of the word. Because that's the will of God.
Ningependa ninapoelekea kumaliza
I could wish as I am about to finish,
tusome kitabu cha mwisho, ama tasoma tu vitabu mbili
we could read two books as I finish.
niweze kumaliza.
Ili uweze kutimiza ndoto zako wewe mwenyewe na malengo yako maishani mwako, ni lazima uweze kujua mapenzi yako.
For you to fulfill your dreams and your plans in life, you must know the will of God.
Lazima uweze kujua mapenzi ya Mungu ili uweze hata kutimiza ndoto zako katika maisha yako, ili pia uweze kutimiza malengo ya maisha katika maisha yako.
You must know the will of God. For you to accomplish your dreams in life, for you to accomplish your own mission,
Lakini usipoelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako, hautaweza hata kutimiza ndoto zako.
but if you do not understand the will of God in your life, you cannot fulfill your dreams.
Utakuwa tu mtu unatamani kufanya jambo fulani, lakini ukweli ni kwamba hautafanya.
You will be a person that wishes to do something, but you cannot do it.
Na hiyo ndio inaleta manunguniko.
And that is what brings complaints.
Ndio uweze kutimiza. Ama Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa 5
In the book of 1 Thessalonians, yes,
ya kwamba furahini siku zote. Furahini siku zote, hatusomi.
1 Thessalonians,
Biblia inasema ya kwamba, okay, tusome masi kama umependa tusome, siku hatuisome, lakini Biblia inasema ya kwamba furahini siku zote.
the Bible says that rejoice always,
Furahini siku zote
rejoice always,
na muwe watu wa kushukuru.
and be thankful.
Ombeni bila kukoma kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Pray without ceasing in everything, because that's the will of God for you in Christ Jesus.
Biblia inasema, hii ni kitabu cha Wathesalonike wa 5, Wathesalonike wa 5, Biblia inasema ombeni bila kukata tamaa.
The Bible says, 1 Thessalonians, the Bible says, pray without ceasing.
Hatusomi.
We are not reading.
Ombeni bila kukata tamaa, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu.
Pray without ceasing. Thank God for everything, because that's the will of God.
Lazima uwe mtu wa shukrani.
You must be a thanksgiving person.
Lazima uwe mtu wa kuomba kila wakati bila kukoma, bila kukata tamaa.
You must be a prayerful person without ceasing.
Ina maana ukitaka kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ni lazima uwe mtu wa shukrani kwa kila jambo, liwe kidogo iwe kubwa.
It means when you want to understand the will of God in your life, you must be a thanksgiving person. In everything, be it small, be it big,
Jifundishe, wacha shukrani iwe tabia yako.
learn to be a thanksgiving person.
Kuomba bila kukoma iwe tabia yako.
Pray without ceasing.
Wakati wowote umepata wakati, fanya maombi kuwa rafiki kama desturi yako.
Every time you get the chance, make prayers your character.
Wakati wowote kuwa mtu wa kuomba bila kukoma,
Be a prayerful person without ceasing.
na uwe mtu wa kushukuru, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
And be a thanksgiving person. Because that's the will of God.
Ni Biblia inasema ati ya kwamba ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
It's the Bible that says that pray without ceasing, that thank God for everything, because that's the will of God for you in Christ Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni nini hapo wana wa Mungu mmesikia kitu ngumu?
What is hard have you heard there?
Kuomba ni kitu ngumu kweli?
Is prayers a hard thing?
Kupiga goti na kumshukuru Mungu jinsi ulivyo leo, hata vile uliamka kwa kitanda chako, hata kama haujapata chai, umejikuta ukiwa mzima wa afya, umeweza kuamka, umejisikia uko mzima.
Just thanking God for the way you are today. Even the way you just woke up without even tea. You have found yourself good enough. You have woke up and you are whole.
Hiyo ni sababu moja ya kupiga goti na kumshukuru Mungu.
That is one of the reasons we should thank God.
Sio lazima uwe na mambo makubwa ili uweze kuomba ama kushukua mtu wa shukrani.
You must not have big things. You must not have great things for you to be a thanksgiving person.
Ni kile kidogo ambacho Mungu amekupa,
For the small that God has given you,
maana hayo ndiyo mapenzi yake.
because that's the will of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ukitaka kuelewa mapenzi ya Mungu, ni lazima umuombe Mungu sana.
When you want to understand the will of God,
Tumeona kujaza Roho Mtakatifu.
you must pray for God to fill you with the Holy Spirit.
Ni lazima uwe mtakatifu katika mienendo yako yote, maana hata na yeye aliyetuita ni mtakatifu.
You must be holy in all your ways, because even him that called us is holy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Lazima kila wakati
You must all the time.
uenende na mienendo mitakatifu, ukijua kwamba yule aliyetuita naye pia alituita kwa njia ambayo ni takatifu.
You must follow the holy ways, knowing that the one that called us in holiness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Wakati wowote
All the time,
ukaa ukiwa mtakatifu,
stay in holiness,
uwe mtu mpole na mvumilivu.
be patient, and
Unamuomba Mungu, kama ni mapenzi yako Baba,
you pray that God, if it's your will,
ningependa unifanyie hili na lile.
I could wish for you to do this and that.
Ni lazima uvumilie, maana sio mapenzi yako, Unataka mapenzi ya Mungu yafanyike, lazima ukuwe mtu mvumilivu, maana wakati wowote wakati wa Mungu ndio unaofaa.
You must be patient, Because it's not your will, you want the will of God to be done. You must be a patient person. Because every time God's time is the best.
Wewe unamuomba, ikiwa ni mapenzi yako Baba,
You are praying that if it's your will, God, I could pray that you give me this.
ningeomba unipe hiki. Ni lazima uvumilie, maana hautapokea saa hizo.
You must be prayerful. Because you not receive it that time.
Huenda utapokea next year, utaipokea baada ya miaka 10.
You will receive it next year. You might receive it after many years.
Hauwezi ukajua ama ukaelewa mapenzi ya Mungu.
As long as you understand the will of God.
Lakini kama umekaa katika mapenzi ya Mungu, umeelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ni lazima ukiomba uwe mvumilivu na uwe mpole.
But if you understand the will of God, if you dwell in the presence of the Lord, then when you pray, you must be patient. Then you must be wait.
Mpole haimaanishi sasa ni kutembea katika mwendo wa polepole, bali inamaanisha ni upole, uombe ukuwe mpole na uvumilie.
Being lean does not mean you walk slowly. Then it means that you must be lenient before the Lord.
Hayo ni mapenzi ya Mungu.
That is the will of God.
Wakati wowote unajihisi ama unajua wewe ni mvumilivu
When you know that you are lenient and you are patient,
na wewe ni mpole, basi umeweza kuelewa mapenzi ya Mungu.
then you understand the will of God.
Maana tunaomba na kusema, ikiwa ni mapenzi yako Baba, ikiwa ni mapenzi yako Baba, sio kwa mapenzi yetu, bali wewe tunasema ikiwa ni mapenzi yako.
Because we pray and say, if it's your will, God, if it's your will, oh God, not in our will, but we pray that it be your will.
Basi mpendwa, asubuhi ya leo jaribu tu kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
Then, brethren, this morning, just try and know the will of God in your life.
Jaribu, omba Mungu akusaidie kuelewa makusudi yake katika maisha yako, maana hiyo hata ndio itakao kusaidia katika kiroho kukomaa
Pray to God that the will of God happens. Because that is what will help you to grow in the Spirit.
ama kukua.
Or to grow in the Spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukuwe mtu mpole na mvumilivu,
Be patient and lenient,
maana sisi ni manukato mazuri mbele za Mungu.
because we are sweet aroma before the Lord.
Unapokaa katika mapenzi ya Mungu ama unapoelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako, unakuwa kama manukato mazuri mbele ya Mungu.
When you understand the will of God in your life, you be like a sweet aroma before the Lord.
Mpendwa, ungetamani asubuhi ya leo kuwa tu kama manukato mazuri mbele za Mungu.
Then you become a sweet aroma before the Lord.
Ungetamani kuwa kama manukato mazuri mbele za Mungu asubuhi ya leo.
Could you wish to be a sweet aroma before the Lord this morning?
Jaribu kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
Then try to know the will of God in your life.
Ningependa tumalize na verse ya mwisho
I could like us to finish with this verse.
ili niweze kumaliza.
As I finish.
Ningependa tusome Wafilipi 3, Philippians 13 to 14.
In the book of Philippians 3, 13 to 14, the Bible says, Brethren, I count not myself have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth unto the things which are before.
Yes.
I press toward the mark of the prize of the high calling of God in Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Tunasoma katika kitabu cha Wafilipi 3 mstari wake wa 13 mpaka wa 14.
In Philippians 3:13 and 14, the Bible says,
Biblia inasema ya kwamba kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu
I count not myself, brethren, I count not myself apprehended.
kutaka kwenu.
Just read the whole verse.
Okay, tunaanzia mstari wa 13. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu na kwa kulitimiza kusudi lake njema.
I count not myself have apprehended, but this one thing I do, forgetting not the things which are behind, and reaching forth into the things which are before.
Mstari wake wa 14. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano.
Do everything without murmuring,
Wala mashindano.
or
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba katika Wafilipi 3 mstari wake wa 13 mpaka 14,
Philippians 3:13 and 14.
kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu
Because he's the God that does things in you,
kutaka kwenu na kutenda kwenu
your doing and your will,
kwa kulitimiza kusudi lake njema.
and doing his perfect will.
Verse 14. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko.
In its chapter 2, not chapter 3.
Sorry, ni chapter 2.
2.
Pole, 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 pole. Chapter 2, 13 to 14.
Ndio hiyo tunasoma.
The Bible says, for it is God which worketh in you both to will and to do his good pleasure. Do all things without murmurings and disputings.
Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu,
For it is God which worketh in you both to will and to do
kutaka kwenu na kutenda kwenu na kulitimiza kusudi lake njema.
of his good pleasure.
Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi
Do all things without murmurings and disputings, that you may be blameless and harmless, without rebuke in the midst of the crooked and perverse nation,
kilichopotoka,
which is perverse,
ambao kati ya hao mnaonekana kuwa mianga katika ulimwengu.
among whom you shall shine as light in the world.
Huo tumesoma ni mstari wake wa 15.
And that's verse 15.
Biblia inasema ya kwamba ni kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu wapendwa,
The Bible says, for it is God who worketh in you, for both to his will and to do his good pleasure.
na kulitimiza kusudi lake.
And to do his good pleasure.
Yatendeni mambo yote
Do all things without murmurings,
pasipo manunguniko
and without murmurings and disputings.
wala mashindano. Kuomba sio mashindano.
Prayer is not disputings.
Ni kwako wewe kuweza kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
It's that we may know the will of God in our lives.
Kukaa ukiwa mtakatifu haihitaji mashindano,
So when you are holy, you do not need disputing.
bali unataka uelewe mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
But you want to understand the will of God in your life.
Kuwa mtu mvumilivu,
Being patient,
sioni mahali unafaa kunungunika, maana ni wewe unataka kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
I don't see anywhere you're supposed to murmur. Because it's you that want to understand the will of God in your life.
Kuwa mtu mwenye moyo safi, sioni haja ya kunungunika na kung'ang'ana ama kushindana,
I have a clean heart. I do not see the need of murmuring and disputing.
maana ni kwako wewe unayetamani kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
Because you that wish to know the will of God in your life,
Kukaa ukiwa mwaminifu,
staying faithful,
sioni mahali unafaa kung'ang'ana.
I don't see where you're supposed to be disputing.
Biblia inasema ya kwamba yatendeni mambo haya yote pasipo manunguniko wala mashindano.
The Bible says that do all things without murmuring or disputing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Ni kwako wewe unataka kuelewa mapenzi ya Mungu asubuhi ya leo.
If you want to understand the will of God,
Yatende mambo hayo yote bila manunguniko na bila mashindano, na utaweza kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
then do those things without murmuring or without disputing. And you will understand the will of God in your life.
Asubuhi ya leo mimi kwangu ninatamani Mungu anisaidie kujua mapenzi yake katika maisha yangu.
This morning, for me, I pray that God helps me to know His will in my life.
Mungu asubuhi ya leo anisaidie niweze kuelewa makusudi yake katika maisha yangu.
That God helps me this morning to understand His will in my life.
Ningekuomba nawe asubuhi ya leo iwe ni ombi lako.
And I could ask you today, let it be your prayer
Wewe Mungu ambaye amekupendelea asubuhi ya leo, ni wewe Mungu alitaka ujue mapenzi yake katika maisha yako.
that the God that has visited you this morning is you that God wanted to know His will.
Ningekuwa wewe kama vile mimi ambao ninatamani asubuhi ya leo ni kujua mapenzi ya Mungu katika maisha yangu.
Was it not you? As I am wishing this morning to know the will of God in your life,
Nawe ninakuomba asubuhi ya leo, omba Mungu akusaidie kuelewa mapenzi yake katika maisha yako, ili hata uweze kuona mabadiliko katika maisha yako.
then let it be your prayer today. Pray to God that He allows you to know His will in your life, so that you can see change in your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Neno la Mungu ni ndio
That the word of God is amen.
na amina.
The word of God is yes and amen.
Ukifanya hayo mambo yote bila manunguniko, bila mashindano, ataweza kukufundisha mapenzi yake katika maisha yako.
When you do all those without murmuring, without disputing, then He will teach you His will.
Basi asubuhi ya leo mwana wa Mungu na mnaotutazama katika mtandao, jaribu kusikia neno,
So this morning, brethren, and even those that are watching us online, try to know the word
na usikuwe tu mtu wa kusikia neno, bali uwe mtu wa kutenda kama neno.
and do not only be a hearer, but be a doer of the word.
Kile umesikia ama umesoma umefundishwa katika neno la Mungu, uweze kulifuata.
What you have heard or you have been taught in the word of God, do it.
Uombe Mungu akusaidie usikie na ukae kama neno.
Pray for God to help you to hear and Be like the word.
ili uweze kuelewa mapenzi ya Mungu katika maisha yako.
So that you can understand the will of God in your life.
Hayo ndio Mungu alipenda tunene asubuhi ama tujifundishe asubuhi ya leo.
That is the word of the Lord this morning.
Na nimefurahia kwenu nyinyi mko mahali hapa asubuhi hii ya leo.
And I am happy that you are here this morning.
Na hata nyinyi ambao mmetutazama katika mtandao wa YouTube na Facebook.
And even you that have been watching us online.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Na Mungu aweze kuwafundisha mapenzi yake katika maisha yenu.
And may God teach you his will in your life.
Mkaweze kujua makusudi ya Mungu katika maisha yenu.
That you may know his will in your life.
Basi Mungu aweze kuwabariki na kuwatenda mema mpaka wakati mwingine Mungu atatujalia tujifunze jambo lingine.
So may God bless you. And may he do you good. Until the next time when God will allow us,
Mimi naenda kuondoka kwenye madhabahu, naenda kumwachia baba aendelee.
I'm going to out of this altar. I'm leaving it to our pastor as he continues.
Karibu sana dadi.
Welcome.
Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Salimia aliye karibu nawe.
Greet your neighbor.
Haujasalimia aliye karibu nawe.
Greet your neighbor.
Salimia. Hakikisha umesalimia kila mmoja aliye karibu nawe.
Greet everyone that is near you.
Amen.
Amen.
Mwambie Yesu anakupenda.
Tell them Jesus loves you.
Mwambie karibu katika ibada ya Jumapili hii.
Tell them welcome to a Sunday service.
Ni fellowship. Kwa hiyo hebu ongea naye. Ongea na mwenzako.
Talk to your neighbor.
Ni fellowship.
Talk to your neighbor.
Nataka nikuone ukisema na mwenzako. Mjulie hali.
I want to see you speak with your neighbor.
Mjulie tu hali.
Just know how they are doing.
Julia mwenzako hali.
Just know how your neighbor is doing.
Kama uko peke yako, salimia mwenzako, hakikisha tu.
If you are alone, just greet your neighbor.
Amen. Ongea na mwenzako, ni fellowship. Tumekuja fellowship. Tumekuja kushiriki, kushirikiana.
We have come to fellowship.
Haleluya. Tuna ushirika na Roho Mtakatifu,
You are fellowshipping with the Holy Spirit
ushirika wa mmoja kwa mwingine.
and fellowship with each other.
Kwa hiyo ni vizuri kuweza kusemezana.
So it's good when we speak to each other.
Pea mwenzako high five. Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu katika ushirika.
There is power in fellowship.
Ushirika ni watu kuja pamoja
Fellowship is people coming together
katika umoja.
in unity.
Wiki hii nilikuwa nawaza kuhusu wale watu waliokuwa wanajenga mnara wa Babeli.
This week I was thinking about the people that were building Babel.
Kwa sababu ya umoja waliokuwa nao,
Because of the unity that they had,
wakaamua kujenga mnara.
they decided to build the tower.
Biblia inasema Mungu akasema, haya oneni hao watu,
And the Bible says that God said, see these people.
kile wameamua kufanya
What they have decided to do, no man has done.
hakuna mtu atawazuilia,
Nobody can prevent them.
maana mawazo yao ni mbaya.
Because their mind is bad.
Mungu akaamua kuchafua lugha yao,
And God destroyed their language,
wakatawanyika.
and they were scattered.
Kuna nguvu katika umoja.
There's power in unity.
Na siku zote shetani anapotaka
And anytime when Satan wants
kuleta matengano, anachafua lugha.
to bring separation, he destroys the language.
Ambia mwenzako, shetani akitaka kuleta matengano anachafua lugha.
Tell your neighbor, when Satan wants to bring a separation, he destroys our language.
Mwambie anachafua lugha.
He destroys our language.
Namaanisha kwa kuchafua lugha
What I mean by saying he destroys our language,
utakuta watu wanaanza kukosa kuelewana.
you find that people do not understand each other.
Tunakosa kuelewana.
We do not understand each other.
Tunaanza kuongeana vibaya.
We start to talk ill about each other.
Tunaanza kuchukiana.
We start to hate each other.
Na wakati hiyo inafanyika, basi unapata kwamba kusanyiko inakuwa dhaifu.
And when all that is happening, then you find the gathering becomes weak.
Na shetani anapata nafasi
And Satan finds a way
ya kuleta matengano.
to bring a separation.
Nimewahi ona huduma ya huyu mchungaji
I've ever seen this ministry of this servant of God.
iliweza kuisha
It was finished
kwa sababu ya maneno.
because of words.
Watu walikuja pamoja
People came together.
wakaanza kuongea maneno ambayo hayapo.
They started speaking things that are not even true.
Tunaishi kwenye kizazi
We are living in a generation
kisichotaka kufahamu ukweli.
that does not want to know the truth.
Ambia mwenzako, kizazi kisichotaka kufahamu ukweli.
A generation that doesn't want to know the truth.
Jana nilikuwa nawaza hili.
Yesterday I was thinking about this.
Wangapi umewahi nenewa uongo?
How many have ever been lied to?
Wangapi umewahi nenewa uongo? Uwe unahisi aje?
How do you feel?
Unajua wanadamu ama adui zako
You know, man or your enemies,
ama watu ambao wanasikia ile uongo,
or the people that are hearing the lies,
kama watu hawana Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yao,
if these people do not have the Holy Spirit in them,
watakubeba vibaya.
they will hate you.
Unajua kizazi chetu leo hii katika kanisa,
Our generation in church today,
ama kizazi cha leo
or this generation
cha hawa waokovu,
of these Christians,
hawa wanaosema wameokoka, sisi
these us that say we are saved,
nimekuja kutambua
I have come to realize
tuna ugumu wa kutaka kujua kutoka kwa Mungu.
that we have hardship of wanting to hear from God.
Tunapenda kusikia watu,
We always want to hear from people,
lakini hatutaki kusikia Mungu.
but we do not want to hear what God says.
Na kwa sababu hatutaki kusikia kile Mungu anasema,
And because we do not want to hear what God is saying,
ni kwa sababu hatuna ushirika naye.
because we do not have fellowship with Him,
Ni kwa sababu hatumfahamu yeye tunayemwamini.
because we do not know Him that we believe.
Paulo anasema ninamjua yeye ninayemwamini.
Paul says that I know the one that I trust.
Na ndio maana anafika mahali anasema hata kama mwili huu ukiharibika nitamuona Mungu.
That is why he says, even if this body is destroyed, I'll see the Lord.
Haitakugharimu
It will not cost you
wewe kupiga magoti na kumwambia Mungu, sielewi jambo hili,
to kneel down and tell God that I do not understand this thing.
naomba unifunulie jambo hili,
I pray that you reveal to me this thing.
nifunulie hili kuhusu huyu ndugu.
Reveal this to me about this brother.
Je, yanayosemwa haya yana kweli yoyote?
What they are saying, is it true?
Leo ni ibada ya Roho Mtakatifu,
Today is the service of the Holy Spirit,
na lazima tumuhusishe Roho Mtakatifu katika ibada hii.
and we must involve the Holy Spirit in this service.
Maishani mwetu ni vizuri kumuhusisha Roho Mtakatifu.
In our lives, it's better and it's good to involve the Holy Spirit.
Unapomuuliza Roho Mtakatifu kuhusu jambo fulani,
When you ask the Holy Spirit about something,
kwa hakika Roho Mtakatifu atakupa jawabu.
truly the Holy Spirit will tell you the truth.
Hebu tuondoke katika ile hali ya kuwa watu wa kwenda na kile watu wanasema.
Can we go out of the era of going with what people say?
Turudi kuwa watu ama Wakristo wanaoongozwa na Roho Mtakatifu.
Let's be Christians that are led by the Holy Spirit.
Maana tukiongozwa na Roho Mtakatifu hatutakuwa chini ya hukumu.
Because when we are led by the Holy Spirit, then we are not under judgment.
Wiki hii kuna siku nimeingia bafuni kuoga,
This week, there's a day I went to the bathroom to shower.
kisha ujumbe ukaja ndani yangu kwa uzito.
Then this message came to me heavily.
Yesu anasema usihukumu usije ukahukumiwa.
Jesus says that do not judge, for you will not be judged.
Yesu anasema usihukumu usije ukahukumiwa.
Do not judge so that you will not be judged.
Lakini angalia watu leo hii hawaogopi.
But look at people today. They do not fear.
Licha ya Biblia, kwa maneno ya Yesu ametuambia tusihukumu, bado tunahukumu.
Despite the words of Jesus telling us not to judge,
Tunahukumu tu.
we are still judging.
Yaani hatuogopi ama kuheshimu neno la Kristo.
We do not fear or honor the word of God.
Maandiko yanasema usimshuhudie jirani yako uongo.
The Bible says that do not testify falsely to your friend.
Geukie jirani yako muulize ni mara ngapi umeshuhudia uongo kuhusu jirani yako.
Ask your neighbor, how many times have you falsely testified against your neighbor?
Hebu muulize.
Ask them.
Aha. Hiyo hataki. Muulize ni mara ngapi umenishuhudia uongo.
Ask them, how many times have you testified against me?
Biblia inasema alaaniwe yule anaye shuhudia jirani yake uongo.
The Bible says that cursed is the man that falsely testifies against a neighbor.
Sasa watu wengi wanalaana.
Many people have curses.
Unajua, nikiwa ninakuombea,
When I am praying for you,
Mungu atanifunulia mambo mengi kukuhusu.
God will reveal to me many things about you.
Kwa sababu Mungu akufunulie kuhusu mwenzako ni kwa sababu haumuombei.
The reason God is not revealing about your brother or sister is because you're not praying for them.
Yale unafunuliwa ni mabaya
The one that are being revealed are bad
kwa sababu unachukua muda mrefu kuongea mabaya kumuhusu.
because you take a lot of time speaking ill about them.
Geukie mwenzako mwambie, kwa sababu wewe unaongea mabaya kunihusu
Because you speak ill about me
ni kwa sababu muda wako mwingi unaongea mabaya kunihusu.
is because most of the time you speak about me bad.
Lakini kama unaweza kuniombea,
But if you can pray for me,
unaweza oneshwa na Mungu mambo ninayoyapitia
God can show you what I'm going through
na ukawa wa msaada kwangu.
and be of benefits.
Unajua kwa nini kanisa la leo hata mtu atakuja kanisani ana njaa lakini hatujui?
Do you know why if someone comes to church hungry, we will not know?
Ni kwa sababu leo hii tunapokuja kanisani tuna ubinafsi.
It's because we are self-centered.
Tunajitakia.
We are self-centered.
Nimekuja kwa ibada niombewe,
I have come to the service to be prayed for, for my doors to be open, to be blessed.
milango yangu ifunguke, nibarikiwe. Yaani kila kitu ni kunihusu mimi.
That everything is about me.
Lakini mimi nikirudi nikianza kuangalia miaka ile ya 90,
But when I look back in the 90s,
unakuta kwamba watu walimuogopa Mungu sana.
you find that people feared God.
Unakuta unapitia kipindi mtu anatumwa kutoka Murang'a, Kiambu,
You find that someone is being sent from very far.
muombaji anatoka Kisumu, anaambiwa nenda Githunguri mahali fulani, kuna mtumishi wangu, nenda huko.
A prayer person. They come from Kisumu. They are told that go to Githunguri to a certain place, there is my servant there.
Na huyo mtu hujawahi kutana naye, anakuja mpaka kwako, anakupa ujumbe
And you have never met that person. They come to your house and give you the message.
na hatataka hata shilingi kutoka kwako.
And they will not need anything from you.
Kwani hao watu walienda wapi?
Where did these people go?
Kwani huyo roho alienda wapi?
Where did the spirit go?
Huyo roho yupo.
The spirit is still there.
Shida ni sisi.
We are the problem.
Shida ni sisi.
We are the problem.
Shida ni kanisa la leo.
The problem is today's church.
Ukimwombea, ukiwa na moyo wa upendo kumwombea mwenzako.
When you have a heart to pray for them,
Nasema hivi, ukiwa na moyo wa upendo unamwombea mwenzako,
when you have a heart of love, you pray for your friend.
Roho Mtakatifu siku zote atakufunulia kuhusu huyo.
The Holy Spirit will always reveal about them.
Atakuonesha anayepitia.
They show you what she's going through.
Atakuonesha shida aliyo ndani yake.
They will show you the problem they're going through.
Si tuanze kuombeana.
Can't we just pray for each other?
Si tuanze kuombeana.
Can we pray for each other?
Wacha nikupe siri.
Let me give you a secret.
Ukitaka Mungu bariki kwa haraka,
When you want God to bless you fast,
jifunze kubeba mzigo wa mwenzako.
learn to carry other people's burdens.
Hata kama hajakwambia.
Even if they have not told you.
Ukiwa nyumbani, ukiwa mwenyewe unamuombea,
When you are in your house and praying for them,
Baba mkumbuke Katana, Baba bariki maisha yake, unaelewa mambo anayoyapitia, bariki familia yake, bariki watoto wake.
God remember them. Bless their lives. You understand what they are going through. Bless their family. Bless their children.
Unapobeba mzigo wa Katana,
When you carry their burden,
Katana hana habari unamuombea,
he doesn't know that you're praying for them.
Mungu anabeba ya kwako.
God has good for you.
Hiyo imekupita. Ukijifunza kubeba mzigo wa mwingine,
When you learn to carry other people's burden,
Mungu atakuwa anabeba ya kwako.
God will carry your burden.
Wacha leo nikupe siri.
Let me give you a secret today.
Ebu anza kubebea mwingine mzigo.
Carry other people's burdens.
Wewe muombee, sio lazima kwambia naye apitia.
It's not a must they tell you what they are going through.
Lakini unapomuombea, Mungu anakushughulikia na wewe.
But when you pray for them, God is working for you.
Maana unamuonesha Mungu ya kwamba wewe ni mlinzi wa mwenzako.
Because you are showing them that you are brother's keeper.
Hebu tuondoe ubinafsi.
Can we take away selfishness?
Sababu ya kwamba unaona mimi Naweza ongea na wewe na Mungu akanifunulia mambo mengi kukuhusu
The reason to why I can speak to you and God reveals so many things about you
ni kwa sababu jambo la kwanza nina upendo kwako.
is because I love you.
Wacha nikwambie, kuwa mtumishi sio kusimama na kuhubiri.
Let me tell you. Being a servant is not just to stand and preach.
Ambie mwenzako sio kusimama na kuhubiri,
Tell your neighbor it's not just about sitting and praying.
ni kuwa na upendo kwa huyo mtu,
It's having love to that person.
ni kudhihirisha upendo wa Mungu kwake.
It's showing the love of God to them.
Wewe unadhani ni rahisi?
Do you think it's easy?
Mtu kama mimi leo sijalala.
A person like me today, I have not slept.
Saa 9 ndio huyo nimeingia bafuni naenda kuoga.
At 3, I was in the bathroom taking a shower.
Saa 10:30 nimetoka
At 4:30, I was on the way.
nakuja kanisani.
I was coming to church.
Mkiwa nyote mmelala.
When all of you were asleep.
Usidhani ni rahisi.
Do not think it's easy.
Inagharimu upendo.
It takes love.
Na si ati kwamba nikitoka hapa
It's not like when I come from here,
ati natoka niko na pesa, mmenipa pesa.
it's not that I'm going with money because you paid me.
In fact, ibada kila Jumapili kiisha,
When we finish the service every Sunday,
unakuta watu wengi ambao mimi wamekuja kuniona, wengine wamekuja ninawabariki tu.
many people that come to me, I bless them.
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if we are together.
Inagharimu upendo.
It takes love.
Sasa kama nitakupenda na upendo wa Mungu, basi Mungu atafichua yaliyo ndani ya moyo wako.
Now, if I love you with the love of God, then God will reveal what is in you.
Kuna mama wawili wamekuja leo asubuhi
There are two ladies that have come today in the morning.
saa 12:30
At 6:30,
wamekuja kuniona.
they came to see me.
Mama mmoja imegusa moyo wangu
One has really touched my heart,
akiniambia mtoto wake wa miaka 10 alijinyonga.
telling me that a 10-year-old child killed himself.
Mama akiwa nje
When she was outside,
hana habari,
that she didn't know,
mtoto wa miaka 10 akajinyonga.
a 10-year-old baby hanged himself.
Sasa watu leo hii wanasema
People today are saying
yule mama ndiye aliua mtoto, akajifanya mtoto amejinyonga.
she's the one that killed her baby. And she just put it on the baby.
Mama ana kilio,
She has a cry.
ananiuliza, mtumishi wa Mungu, ni nini nitafanya ili hao watoto wangu wawili wamebaki na wao wasijinyonge?
She's asking me, servant of God, what can I do for these two children that have remained so that they don't also kill themselves?
Maana kilichofanya ule mtoto akajiua,
Because what made the other child to kill himself, I do not know why.
mimi sijui ni nini, inaweza ikafuata watoto wangu.
It can follow the others.
Watu wanateseka, watu wanapitia shida, watu wanapitia magumu.
People are suffering. People are going through a lot. People are going through problems.
Inagharimu mtu atakayewaonesha upendo wa Mungu.
Then it needs someone that will show them the love of God.
Inagharimu watu ambao kutokezee mtu atakayesimama wanyoshee mkono wa upendo.
Then it needs someone that will stand and show them a hand of love.
Kuna watu sio pesa wanahitaji.
There are people that do not need money.
Kuna watu wanahitaji mtu ambao wanaweza kufungulia mioyo yao.
They need a person that they can open their hearts to.
Nimekutana watu wengi.
I've met many people.
Mtu anakwambia, mtumishi wa Mungu, mimi sihitaji msaada.
They tell you, I do not need any help.
Nataka tu nikuhusishe ninayoyapitia
I just want to tell you what I'm going through so that you can help me.
ili unishauri. Mungu atusaidie.
May God help us.
Sijui kwa nini Mungu anatuelekeza njia hii.
I don't know why God is leading us this way.
Mimi ni ombi langu na nakuombea
It's my prayer and I'm praying for you
ya kwamba
that
acha kuwa Mkristo wa kawaida,
do not be a normal Christian.
ila kutoka leo
But from today,
wacha upendo wa Mungu ukaongoze.
let the love of God lead.
Ukiwa mwenyewe,
When you are alone,
taja mtu kwa maombi.
speak about someone in prayer.
Ombea mwenzako.
Pray for your brother.
Hata usijiombee wewe, wala usitamani kujiombea.
Do not even pray for yourself. And do not even wish to pray for yourself.
Wakati mwingine muombee tu huyo mpendwa, wakati mwingine muombee huyo ndugu.
At times just pray for that pastor. At times just pray for that brother.
Wacha nikupe ufunuo alafu tuombe.
Let me give you this revelation as we pray.
Kama hujajua wakati Mungu anataka umuombee mwenzako,
If you do not know when God wants you to pray for another person, it usually happens like this.
huwa inafanyika hivi. Kuna wakati unaweza ukakaa tu
There's a time you can just sit
ukastukia mtu fulani amekuja kwa mawazo yako,
and you just find someone meandering in your mind.
ukajikuta unamwaza fulani.
You find you're thinking about someone.
Wakati huo Mungu anakupa mzigo wa kumwombea.
That time God is giving you a burden to pray for them.
Wangapi umewahi keti ukawa unakuta umeanza kufikiria mtu fulani tu,
How many have ever sat down and just thought about someone?
na si ati kwamba unamfikiria kwa ubaya,
And it's not that you are thinking about them badly.
mawazo tu yamekuja ukaanza kumfikiria.
Just the mind came, you started thinking about them.
Huwa Mungu anakuambia muombee, lakini wewe hujawahi tambua.
That God is telling you to pray for them. But you did not know.
Kutoka leo inapofanyika,
From today, as it happens,
nyanyuka haraka, piga magoti,
rise and be on your knees and pray for them.
anza kumuombea. Unapomuombea unapokea ushindi.
When you pray for them, you receive victory.
Kwa sababu habarikiwi ni kwa sababu haumuombei mwenzako.
Because you're not blessed, because you're not praying for another people.
Kutoka leo anza kumwombea mwenzako, anza kumwombea mwenzako.
From today, pray for your brothers. Pray for your brethren.
Na unajua, wacha nikwambie, ukiwa mtu wa kuombea mwenzako, hakuna siku utawahi mchukia.
And you know, let me tell you, if you are a person that prays for other people, there is no day you will hate them.
Gladys, unaweza pata ugumu wa kuniombea kwa sababu unanichukia.
You might find it hard to pray for me because you hate me.
Unajua mtu ambaye unamchukia huwezi ukaongea mazuri kumuhusu.
A person that you hate, you cannot speak any good about them.
Wangapi wanakubaliana nami?
How many agree with me?
Sasa ukitaka ushindi,
When you want victory,
ukitaka Mungu akuinue,
when you want God to lift you,
hebu anza kumuombea mwenzako.
just start praying for them.
Anza kumuombea.
Pray for them.
Maana kumuombea inaonesha unampenda.
Because praying for them shows that you love them.
Kumuombea inaonesha unamjali.
Praying for them means you know them.
Kumuombea inaonesha upendo wa Mungu.
It shows the love of God.
Na Mungu atashughulikia mambo yako.
And God will take care of your needs.
Haleluya.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
I don't know if we are together.
Sijui kama tuko pamoja. Ombea mwenzako.
Pray for your brethren.
Leo hii nataka tuombeane.
Today I want us to pray for each other.
Nataka uombee mwenzako.
I want you to pray for someone else.
Nataka uombee aliye karibu nawe.
I want you to pray for someone that is near to you.
Vile Mungu atakuongoza.
As God will lead you.
Niliwahi waeleza hivi.
I ever told you,
Mwaka wa 2000 mimi sikujua nilikuwa na wivu.
in the year 2000, I didn't know I was jealous.
Sikujua ya kwamba nilikuwa na wivu na ubinafsi.
I didn't know. I didn't know that I was self-centered and jealous.
Hiyo ilikuwa 2004.
That was 2004.
Siku moja asubuhi
One day in the morning,
Bwana akaniambia niende kanisani.
the Lord told me to go to church.
Nikaondoka kwa nyumba saa 7 za usiku.
I went at midnight.
Nikaenda kanisani.
I went to church to pray.
Lile kanisa nilikuwa nayo ilikuwa ya hema.
It was a tent church.
Juu ilikuwa chuma, vile unavyoona chuma, kila kitu chuma.
It was just steel
Kama hii tu.
as this one,
Lakini juu na kando tulikuwa tumeweka hema.
but it's made of tent.
So nikaenda kanisani.
So I went to church.
Bwana akaniambia nataka uombee kila mchungaji
God told me that I should pray for every pastor in this town
kwa mji huu ili niwabariki na gari.
so that I can bless them with cars.
Maana kwa ule mji hakukuwa na pastor alikuwa na gari.
Because in that city, no pastor had a car.
Sasa mimi ninawekwa kuombea wachungaji wapate gari wakati mimi naomba Mungu anipe gari.
So how can I pray for pastors to have cars when I am praying for a car?
Mimi mwenyewe nataka gari na Mungu ananiambia niwaombee.
I want a car. And God is telling me to pray for them.
Nilipoanza maombi, Mungu akaniambia ombea fulani, ombea pastor fulani.
When I started the prayers, God told me to pray for a certain pastor.
Huyo mchungaji alikuwa ananichukia sana.
That pastor hated me.
Nafurahia maana yeye huwa anafuatilia vipindi zangu.
I am very happy because he follows us online.
Huwa anafuatilia kila Jumapili.
He follows every Sunday.
Kila Jumapili.
Every Sunday.
Nikawa namuombea.
I was praying for them, for him.
Kana naomba Bwana mbariki na gari.
And I was telling God to bless him with a car.
Mbariki Yesu.
Bless him.
Baada ya siku 3
After 3 days,
nikienda kwa nyumba nakutana naye anajifunza kuendesha gari na gari fulani tu mzee.
when I was going to the house, I'm finding him trying to study driving.
Sasa amefika mahali gari ile imechemka, imesimama.
He has reached a point when the vehicle cannot go anymore.
Nikamsalimia.
I greeted him.
Akaniambia Mungu amembariki na gari.
He told me that God has blessed me with a car.
Ndani ya moyo wangu nikasema laiti angelijua kuna usiku, siku 3 zimepita nilikuwa namuombea apate gari.
In my heart, I said, I wish he knew that there was a night I didn't sleep. I was praying for him to get a car.
Sasa ule usiku baada ya kumaliza kuomba saa 12 asubuhi
That night after finishing to pray at 6 in the morning,
kuanzia saa 7 usiku, na sio maombi unaomba unatulia,
from midnight, it's not a prayer that you pray and rest.
ni maombi ya kuomba mpaka asubuhi.
It's a continuous prayer till morning.
Bwana akanizungumzia akaniambia, mwanangu, kwa sababu umenitii, kutoka leo nimekuondolea roho ya wivu,
God spoke to me. He told me, my child, because you have obeyed me, from today I take away the spirit of jealous.
nimekukomboa na roho ya wivu,
I have delivered you from the spirit of jealousy.
na nitakubariki, nitakubariki.
And I will bless you. I bless you.
Hiyo wakati kwa napitia kipindi kigumu.
I was going through a very hard time,
Sasa nilidhani baraka itakuja kesho yake.
and I thought that blessings will come the following day.
Nilidhani hata mimi nitapata gari kesho yake.
I thought that I will have a car the next day.
Lakini ilienda bado miaka.
And it still went years.
Ila nilishikilia ahadi yake Mungu.
But I held on the promise of God.
Sasa
Today,
Mungu aliniondolea wivu
God took away the spirit of jealous
hadi wa leo hii.
until today.
Kumbe wivu inaweza ondoka
Jealous can go away
ukichukua muda wako kuombea mwenzako.
if you take your time to pray for others.
Yaani unamuombea Katana anabarikiwa.
If you pray for them to be blessed.
Katana anajenga kwake,
He is building a house
wakati we mwenyewe haujajenga kwako.
when you do not even have a house.
Hamunielewi.
You do not understand me.
Nataka tuombeane.
I want us to pray for each other.
Nataka leo, sijui kwa nini, nataka tuombeane leo.
I want us to pray for each other. I don't know why today, but I want us to pray for each other.
Na nataka uombee mwenzako kutoka ndani ya moyo wako.
I want you to pray for your brethren from the deepest of your heart.
Nataka umuombee.
I want you to pray for them.
Mtamkie mazuri.
Speak good.
Mtamkie mema.
Speak good.
Tamka baraka.
Speak blessings.
Tamka ushindi.
Speak victory.
Mnenee afya.
Speak good health.
Muombe milango ifunguke.
Pray for their doors to open.
Muombe biashara yake isimame.
Speak for their business to stand.
Ndiyo mapenzi ya Mungu.
That is the will of God.
Naomba tusimame.
I want us to stand.
Naomba tusimame. Asante kwa wote mnaonifuatilia kwa Ndoto TV.
Thank you for all that are following us on Ndoto TV.
Mungu wetu akubariki.
May our God bless you.
Akutende mema na makubwa.
May He do you good and great.
Najua kwamba Yesu anajitukuza maishani mwako.
I know that Jesus is glorifying himself in your life.
Tunapochukua nafasi hii
As we take this time
kuombeana, hata wewe nataka hapo hapo
to pray for each other, even you, I want wherever you are,
chukua nafasi hii kuombea mwenzako.
take this chance to pray for your brethren.
Chukua nafasi hii kuombea mchungaji wako huyo amesimama hapa.
Take this time and pray for your pastor.
Na mimi ninapokuombea, Yesu anaenda kutenda makubwa.
As I pray for you, Jesus is going to do great.
Anaenda kutenda makubwa.
He is going to do great.
Haleluya.
Amen.
Shikaneni wawili wawili.
Hold your hands in twos.
Wawili wawili. Nataka umuombee. Njoo Katana.
Pray for your neighbor.
Nataka uombee mwenzako. Nataka umuombee. Siri ya machozi haya, wewe wajua.
Ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe wajua siri ya machozi haya, ni wewe
Nafasi muombe mwenzako. Baba, ninamuinua Katana mbele zako. Ninatamka Baba ukamfute machozi. Baba mfute machozi. Baba mfute machozi. Baba mfute machozi. Fute machozi. Baba muinue. Baba mbariki. Fungua milango. Kila ukuta wa Yeriko kabomoke maishani mwake. Onekana kwa nyumba yake, onekana kwa ndoa yake, onekana kwa watoto wake, onekana pale kazini, onekana Baba kwenye uchumi wake, onekana Baba kwenye fedha zake. Baba yangu kambariki Katana, bariki Katana, mkumbuke Katana, mkumbuke Katana, mpe haja ya moyo wake, mpe matamanio ya moyo wake. Ninamuinua mbele zako Baba, mkumbuke Baba, mkumbuke Baba, mkumbuke, muondolee aibu maishani, muondolee fedheha maishani, muondolee shutuma maishani. Kwa jina la Yesu Kristo ninamuombea baraka, ninamnenea baraka, namtamkia baraka, akabarikiwe, akabarikiwe, akabarikiwe. Kambariki mwanao, kambariki mwanao Yesu. Bariki mwanao Baba, bariki mwanao Yesu, wabariki leo in the name of Jesus. Bariki mwanao, muinue mfalme, mpe ujasiri Bwana, mketishe na wakuu, mketishe na wakuu, mketishe na wakuu. Milango iliyofungika ikafunguke sasa in the name of Jesus. Rabatalaba rikalabalaba rababosandalamayanda elabasatalababoria. Hallelujah, hallelujah. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Inueni hiyo mikono yenu juu, inua mikono juu.
Lift up your hands. Lift up your hands.
Yangu wabarikiwa nao,
Father, bless your children.
wabarikiwa nao, watendee mema.
Bless your children. Do them good.
Wabariki Yesu, wabariki Mwokozi, wabariki leo hii.
Just bless them, Lord. Bless them, really. Bless them today.
Tenda mema maishani mwao, jitukuze maishani mwao, jitukuze Baba.
Do good in their lives. Glorify yourself in them. Glorify yourself.
Baba, asante kwa wanaonitazama,
Father, thank you for those that are watching us.
ninawaombea, wape matamanio ya mioyo yao,
I'm praying for them. Give them the desires of their heart.
wape hoja ya mioyo yao, milango iliyofungika ikafunguke,
Give them the desires of their heart. The doors that are closed, let them open.
aibu iondoke maishani mwao,
Let shame be taken away from their life.
aibu iondoke maishani mwao,
Father, let shame go away from their life.
aibu iondoke maishani mwao.
Take away shame from their life.
Baba, waondolee aibu,
Father, take away shame.
waondolee aibu.
Take away shame.
Kwa jina la Yesu tumeomba,
In the name of Jesus we pray.
haleluya.
Amen.
Naomba tutoe sadaka zetu,
Let's give our offerings.
tutoe sadaka zetu.
Let's give our offerings.
Siri ya machozi haya
Ni wewe
ni wewe wajua, wewe wajua machozi haya ni wewe.
wajua,
Sema siri ya machozi, ya machozi haya ni wewe Yesu, wewe wajua Bwana ya machozi haya ni wewe Bwana
ni wewe, wajua, ni wewe, wajua,
siri yako omba kwangu
ni wewe
Yesu, wewe wajua Bwana
wajua, siri yako omba kwangu ni wewe
Sadaka yako, kama uko na tithe yako, songa mbele ili tukaweze kuomba. Baba, asante kwa wanao, asante. Imefika wakati Jumapili ya kwanza ya mwaka ya mwezi huu, naomba Bwana wanapokutolea ukawabariki. Wabariki Yesu, wabariki Yesu, wabariki Yesu. Kwa jina lako nimeomba, amen. Kwa wale wanayetufuata kwenye mtandao, details ndizo hizo hapo ya kurushia sadaka yako. Namba ya M-Pesa ndio hiyo. Kwa wale wako Kenya, unaweza ukatumia till number ambao ni unaenda pale kwa lipa na M-Pesa, alafu kwa buy goods, then utaweka 57 92 701, 57 92 701, yani 57 92 701. Utatumia hiyo till number. Kwa wale wa M-Pesa ndio hiyo hapo. Amen. Ningependa pia John next utaweka pia hata ile ya bank, na Mungu atawabariki. Asante Irene, nimeona sadaka yako. Nimeona sadaka yako kwa wale ambao wako kwenye YouTube. Asante kwa sadaka, Mungu awabariki. Amen, amen. Leta sadaka yako. Leta sadaka yako tunapomaliza ibada ya kwanza. Amen.
Oh, nikujue, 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 nikujue,
Mama Urasa, asante kwa sadaka yako. Naona sadaka yako.
nifahamu
Barikiwe sana.
moyo wako, niongozwe na Roho, nikujue, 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 nifahamu moyo wako, niongozwe na Roho, nikujue, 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 nifahamu moyo wako, niongoze na Roho, nikujue, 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 nifahamu moyo wako, niongoze na Roho.
Nikujue. Baba, tunakushukuru, asante kwa ukuu wako. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza. Asante. Wabariki hata wale wanaoondoka wakaone ukuu wako, wanaoenda kazini wabariki. Baba, tunapoanza ibada ya pili, wema wako na Roho wako Mtakatifu akachukua usukani. Kwa jina la Yesu nimeomba.
Amen.
Mungu akubariki Mwana Ndoto TV na kuombea baraka. Naomba ukuu wa Yesu kawe nawe. Asante kwa kujiunga nasi katika ibada hii ya leo. Najua kwamba Bwana amesema nawe. Kwa hiyo ubarikiwe sana, na kukumbusha tu, kumbuka kuelewa maana ya ndoto yako inakuwa bora sana kwa usalama wako. Ndoto sio mashambulizi, ila ni ufunuo wa matukio katika ulimwengu wa kiroho. Sio mwingine ila ni mchungaji wako Reverend Peter Shamanjehia kutoka hapa madhabahuni na kutamkia baraka, nikikukumbusha tu Yesu bado yupo. Shalom.